Yes, Bwana kuachia, Bwana kuachia nguvu za giza. Weka tumaini kwa Mungu aliye hai, weka tumaini kwa Mungu aliye hai. Mauti asiondoke dada, wewe usiondoke, njoo njoo. Weka tumaini kwa Mungu. Tunapiga kwenye hilo tumbo, tunavunja katika jina Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Tunavunja hizo madhabahu, magano yote yakavunjike, tumbo likaachiliwe, tunaachilia uponyaji. Nguvu za giza toka. Wewe uliyemshikilia, achia mikono, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia sai. Kosi fire, fire, nafunguke. Rehema sio mali yenu, ni mali ya Kristo Yesu. Saa hii, saa hii uko hapo, nasikia tumbo linafuruka. Unaweza ukapita hapa tukaomba na mauti haitakuwepo tena. Ile ndoto ninaibatilisha. We mauti, Zaburi 118:17, Dorcas ataishi ili asimulie matendo ya Bwana. Mauti iliyotengenezwa na familia na kwenye hilo shimo, uwe na tumaini na Mungu aliye hai. Dorcas, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, funguka na uwe huru. Bwana kuweka huru, tumaini jipya likazaliwe. Hizo mauti kwa Zaburi ya 34 mstari wa 7. Oh, malaika wa Bwana akasimame. Zaburi ya 33 ule mstari wa 8, tunabatilisha kila nguvu za giza. Dorcas, mtunze Bwana na umlinde. Hiyo ndoto hataota tena ya kufa, mama mkubwa, mama mdogo, wala nani. Toka katika jina la Yesu. Bwana na kutunze katika damu ya Yesu. Tabiri anafunguliwa. Hiyo miungu yote iliyoshikilia inamwachia tabiri, inamwachia vichomi vyote vinaondoka. Efeso 6:16, tunavunja ile mishale yote adui sai katika jina la Yesu. Ndio nguvu ya Mungu inapita, moto unapita. Yes, vichomi viondoke, toka ndani yake, ondoka ndani yake. Nyie vichomi mliokaa ndani leo tunaondoa. Mmeingia kwa vyakula, mmeingia kwa vinywaji, mmeingia kwenye ardhi ya kule Mbagala. Hey, tunaachilia damu ya Yesu. Hey, funguka, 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 funguka na kunywesha damu ya Yesu kwenye mirija, kwenye mishipa, kwenye kiuno, kwenye nyonga, kwenye utumbo mdogo mkubwa. Hey, moto unapita. Yesu, tumaini la Bwana likakae ndani yako, hautakufa bado utaishi. Maroho yote ya mauti ya magonjwa.